Naam, na umewadia wasaa wa michezo, ni mpishe Sunday Shomari kutuarifu yaliyojiri leo katika michezo duniani kwingineko. Sunday Shomari, uwanja ni wako, karibu. Ni Jumatatu leo.
Sawa kabisa, Jumatatu leo mengi yametokea. Basi twende moja kwa moja kwenye kona ya michezo. Tunaanza na ligi ya NBA hapa Marekani, ambapo siku ya Jumapili NBA iliahirisha jumla ya michezo mitano iliyohusisha timu 9 ili kukabiliana na ongezeko la idadi ya maambukizi ya korona, na hivyo kuongeza idadi ya michezo ambayo imeahirishwa msimu huu kufikia 7. Mechi tatu za Jumapili zilizofutwa ni za Cleveland huko Atlanta, Denver kule Brooklyn, New Orleans huko mjini Philadelphia, na pia mchezo mwingine ulioahirishwa ni wa Orlando huko Toronto leo Jumatatu. Mechi ya Washington Wizards huko Brooklyn kesho Jumanne pia umewekwa kapuni. Ligi nzima hadi Jumapili jioni kulikuwa na takriban wachezaji 75 kutoka timu 20 ambao wamekataliwa kucheza au katika kesi ya michezo iliyoahirishwa. Wangetolewa pia kwa sababu wapo kwenye itifaki za COVID. Idadi hiyo imeongezeka katika siku za hivi karibuni, huku NBA ikiwa ni moja tu ya ligi nyingi za michezo duniani inayopambana na swala zima linalozidi kuwa baya zaidi la COVID. Na katika soka basi, mabingwa wa Africa Algeria the Desert Fox wamewasili nyumbani baada ya kushinda Tunisia huko Qatar siku ya Jumamosi kwa ushindi wa bao 2-0 katika muda wa ziada kwenye fainali la kombe la nchi za Kiarabu. Na hii basi imepelekea washabiki kujaa katika mji mkuu wa Algiers kuweza kusherehekea kweli kweli. Kiungo mshambuliaji Amir Sayud aliitanguliza Algeria mbele kabisa kunako dakika 99 ya mchezo mbele ya watazamaji 60,000 kwenye uwanja wa Al Bayt, huku Yasin Ibrahimi akipachika bao la ushindi kunako dakika za ala salama kumalizika kabisa. Michuano hiyo ya kombe la nchi za Kiarabu yenye timu 16 iliyoandaliwa na FIFA kwa mara ya kwanza katika historia ya michuano hiyo ilikuwa ni sehemu ya matayarisho kwa kombe la dunia kwa mwaka 2022 itakayofanyika nchini Qatar. Wenyeji walimaliza kwenye nafasi ya tatu baada ya kuwalaza mafarao wa Misri kwa jumla ya bao 5-4 kwa mikwaju ya penati mapema siku hiyo, kufuatia sare ya bila kufungana baada ya dakika za moto kweli kweli 120. Haya basi, tukielekea kwingine, rais wa Gabon ametaka uchunguzi ufanyike kuhusu madai kwamba kocha wa zamani wa timu ya soka ya nchi hiyo chini ya umri wa miaka 17 aliwadhalilisha kingono wachezaji vijana. Waziri wa michezo wa nchi hiyo alieleza. Wito huo umekuja siku moja baada ya gazeti la Uingereza la The Guardian kuripoti kuhusu tuhuma kwamba Patrick Asumu Eyi aliwabaka, kuwalea na kuwanyanyasa wachezaji wenye umri mdogo waliokuwa chini ya uangalizi wake. Rais Ali Bongo Ondimba, ambaye aliitaja kesi hiyo kuwa nzito sana na isiyokubalika, alimwomba waziri wa sheria kufunga uchunguzi katika jumuiya ya kitaifa ya kandanda nchini humo juu ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya watoto, wasichana na wavulana. Naye waziri wa michezo Frank Nguema alisema ameagiza uchunguzi wa kina zaidi katika mashirikisho yote ya kitaifa ya michezo nchini humo ili kukomesha unyanyasaji wa kingono katika eneo hilo. Kwingineko, nyota wa tenis China Peng Shuai amekanusha madai ya unyanyasaji wa kijinsia katika mahojiano yake ya kwanza na vyombo vya habari tangu kudai kwamba kiongozi mmoja wa juu nchini humo alimlazimisha kufanya ngono. Bi Peng alizua wasiwasi kimataifa alipotoweka hadharani baada ya kuchapisha madai hayo kwenye mtandao. Sasa kumekuwa na mkanganyiko na kutoelewana kuhusu andiko lake, anasema. Chama cha tenis cha wanawake duniani WTA kilisema bado kulikuwa na wasiwasi kwamba alikuwa anafuatiliwa na serikali. Katika mahojiano ya video Lianza Bao na gazeti la Kichina la Singapore, Bi Peng alisema, sijawahi kusema au kuandika kwamba yeyote alinyanyasa kingono. Jambo hili lazima lisisitizwe kwa wazi sana. Lakini andiko lake la awali kwenye mtandao wa kijamii wa China wa Weibo mwezi Novemba alimshutumu makamu waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Gao Li kwamba alimlazimisha kufanya naye mapenzi. Haya basi, kufikia hapo ndio nakamilisha kona ya michezo kutoka kwangu. Nigeuze kurudi kwako Mary Mgawe.
Sunday, sina mengi wala sina la kukuuliza. Swahili wanasema mwisho wa jambo ndio mwanzo wa lingine. Duniani Leo siku ya leo inakamilika hapa. Tuonane tena kesho panapo majalia. Tunakushukuru sana kwa nasi siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe.